Hatusikizi wale ambao wanaeneza siasa za chuki, za ukabila na migawanyiko na kusema maneno mengi yenye hayana mpango wa kazi. Sisi tunasema two term ya maendeleo ya Kiambu na Kenya. Na vile nimesikiza gavana wenyu pia, nimesikia akisema mmekuja kushukuru, hata kama hapo mwisho mko na maombi kidogo. Wakati tulikuwa hapa juzi pia tulisema kwa wingi wa kura tulizo nazo na ambazo tulikupea kama watu wa Kiambu, tumeamua ya kuwa tutapigia maendeleo ambayo tunapata kura, vile nimesikia Wameru wanasema hapa, na tukasema hatuwezi kubali tukiwa viongozi, tukiwa watu wengi, tubebewe akili na mtu mmoja ama wawili. Meru, nyinyi ndio mtajiamulia ama mtabebewa akili na mtu mmoja ama wawili? Nyinyi ndio mnaamua. Mnaamua tusonge na huyu rais na huyu ndugu yetu Kithure Kindiki. Na sababu nimesikia gavana ameombea wengine, na huyu gavana ni wa nguvu, si wa nguvu? Yeye ako na tutam. Hebu nione tutam ya gavana wetu na tutam Meru ya rais na deputy president. Asanteni sana, Mungu awabariki.